Mtazamaji wa Boko Calvary Media, ni kongamano zuri sana la Choir Day la section ya Mabwepande kwa idara ya DMS. Imekuwa ni siku njema sana kama ulivyoona, watu wamefurahi, watu tumeimba, tumehudumiwa neno, lakini pia tumecheza na kufurahi sana. Majina yangu ni Jackson Emmanuel Kabigigi, katibu wa idara ya DMS, na kupitisha kukutana na watu wachache ili tuweze kuzungumza mengi yanayohusiana na siku ya leo. Imekuwaje nzuri sana, watu wamefurahi nini, lakini wamejifunza nini kuhusiana na DMS. Karibu. Twende. Twende, twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Jackson, ni katibu na wewe ni bosi wangu. Anayekutazama kupitia Boko Calvary Media anatamani kujua wewe ni nani na nini hasa leo kilikuwa ni kitu cha muhimu sana ambacho wewe kama mkurugenzi umeweza kukusanya kusanyiko la watu wengi hawa wote.
Majina yangu naitwa Dafrosa Deogratias Luhaga, mkurugenzi wa DMS section hii ya Mabwepande. Na siku ya leo tulikusanyika, tulikuwa tuna tukio la kwaya, tumeita Choir Day, na tumefanikiwa kufanya ibada nzuri na tumemfanyia Bwana Yesu ibada halisi mbele zake.
Amen. Mkurugenzi Dafrosa, kuna ambaye anakutazama kupitia media hii ambaye hajui nini maana ya DMS, na hasa tukisema DMS kwenye kanisa letu zuri la TAG, nini maana hasa?
DMS D inasimama kwa Department of Music and Singing.
Inafanyaje kazi kanisani?
Hapa tunaweza tukasema ni mkusanyiko wa waimbaji wote, ni idara ya muziki na uimbaji. Maana yake kwamba inakusanya watu wa media, inakusanya waimbaji wa nyimbo za injili, inakusanya wanakwaya, inakusanya watu wa praise and worship, inakusanya watu wa muziki, watu wa mafundi mitambo, wote hawa ni wana DMS.
Amen. Yule ambaye kwa hujui kuhusiana na DMS umeweza kuelewa sasa kila kinachohusika na uimbaji. Uwe mwimbaji binafsi, uwe ni choir, praise, fundi mitambo, unahusika na masuala ya uimbaji, ndio idara inayobeba masuala hayo. Mkurugenzi, labda kwa uchache, tumeona watu walikuwa ni wengi, zaidi ya watu 100 wameweza kuweza kufika kwenye kongamano hili. Wewe kama mkurugenzi, siri hasa ya kuwakusanya, na hasa tukiangalia rika kubwa hili ni la vijana, nini hasa umeweza kutumia hadi kuhakikisha watu hawa wakaweza kuhudhuria kongamano hili?
Njia ambayo tumeitumia ya kuwakusanya watu hawa, namba moja, tulipita kwenye makanisa yetu kwenye section ya Mabwepande tuna makanisa 11 na tulifanikiwa kupita kwenye makanisa 8 kati ya 11, na kati ya hayo ambayo yalibaki hapo kwenye 11 tulifanya mawasiliano, lakini tunayo idara ya media kwenye section yetu ya Mabwepande imetusaidia kwa namna kubwa sana katika kusambaza matangazo ya kusababisha watu hao kukusanyika katika kongamano hili.
Amen. Tunafahamu kwamba wanapokutana wawili watatu pengine kwenye makusanyiko kama haya kuna ambao wanakosa. Una nini la kuwaeleza wale ambao pengine hawakufanikiwa kufika mahali hapa?
Nadhani namba moja, rai hii iende kwa wachungaji wa makanisa ambayo wanaongoza. Ni vizuri wakasaidia kuwasisitiza washirika wao kuhudhuria makongamano kama haya, kwa sababu inawasaidia washirika hao kujengwa. Kwa hiyo tunatamani sana kwenye section yetu ya Mabwepande tupate ushirikiano mkubwa kutoka kwa wachungaji, kwa sababu hapo ndipo kwenye tatizo kubwa ambalo linasababisha tunakosa watu ambao wanaweza kuhudumu kwenye makongamano kama haya.
Amen. Watumishi wa Mungu, mmemsikiza mkurugenzi akisisitiza namna bora ya kusimamia idara hii kuhakikisha inaweza kufanya kazi na kufikia maono ya viongozi wa ngazi za juu kabisa. Sasa neno la mwisho wewe kama mkurugenzi kwa wana DMS wote wa section ya Mabwepande.
Kazi yetu sisi kubwa wana DMS ni kuutunza utakatifu, na hilo ndilo ambalo Kristo ametuagiza tuutunze utakatifu, ndipo ambapo tutapokuwa na ibada halisi. Ibada halisi haiji bila kuwa watakatifu. Kwa hiyo vijana, wamama, wababa, watoto, idara zote tunatakiwa kuutunza utakatifu ili tuwe na ibada halisi.
Amen. Maliza na nini maana ya tumewaka hatuzimiki?
Hiyo ni sera yetu, au tunaweza tukasema ni msemo wetu katika idara hii ya DMS. Msifu Mungu leo katika roho na kweli, katika roho na kweli msifu Mungu leo. Tumewaka hatuzimiki.
Mungu akubariki sana mkurugenzi. Amen. Naitwa Jackson, katibu wa DMS section ya Mabwepande. Amen.